Bana, kuna msanii ambaye sasa hivi ana takriban miezi miwili yuko zake Marekani. Of course na juzi akati anaacha albamu yake, huyo msanii alisema kwamba wasanii wa Bongo, hakuna msanii wa Bongo yote ambaye alishaenda akaandaa show yake mwenyewe akaingiza watu zaidi ya 1000. Akasema hicho kitu hakipo. Wewe umezunguka na Simba mara nyingi since day one, tangu mwaka 2009 mpaka leo, Chibu ni Simba, Simba ni Simba. Do you think hicho kitu ni kweli?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Brother Romi, tunataka tuzungumzie uhalisia wa show za Marekani. Hatuwezi kuacha kulizungumzia hili. Lakini tukio kubwa ambalo lilikuwa linaonekana la tofauti ni Lukamba kupigwa bonge la roba, na wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao ulimsaidia. Ni kitu gani ambacho ama sitofahamu gani ambayo ilitokea mpaka ile situation ikawa imetokea vile?
Kikubwa ni wale ni security wa nje ambao ni kule Amerika na sio kila, mimi mwenyewe pia naweza nikaenda sehemu wasijue kama mimi ni DJ wa Diamond, watamjua tu ni Diamond. Kwa hiyo kuna ile namna kwamba labda sisi hatukuvaa badge au kuna namna kwamba hatukutambulishwa au ni nani. Kwa hiyo katika stage kwamba bwana mpunguzeni huyu. Kwa hiyo unaweza kanikuta hata mimi wamenipunguza, au bwana DJ naomba utangulie uanze kupiga, mimi naweza kwenda kupiga nikaambia wewe ni nani. Ni hivyo, ni sehemu tu ambayo kila sehemu inafanyika, zile ni protocol za kazi za watu. Yes.
Bana, ile issue ilitokea kama Kiingereza kama Lukamba hivi kilikuwa kinasumbua kwa sababu nakumbuka baada ya ile issue Lukamba alifanya interview baadhi na kupitia simu na waandishi wa habari wa Bongo. Mara nyingi alikuwa anawaambia don't touch me, don't touch me, lakini walikuwa wakiendelea kuongea mbele Lukamba haelewi mpaka pale ulipokuja wewe kuanza kuongea nao na nini. Of course kulikuwa kama na nani fulani hivi.
Kiingereza ni lugha kama lugha nyingine, ndio maana hata wewe unaweza ukawa hujui Kingoni au hujui Kichaga, wengine wanajua Kichaga. Sio kila mtu anajua lugha ambayo mtu mwingine anazungumza. Kwa hiyo hata kama ukijua unaweza ukajua tu Shimboni, sio yote. Unaweza kujua how are you, usijue kila kitu kuongea. Kwa hiyo inawezekana pia akawa anajua au hajui au ni hasira ameshindwa.
Lakini wewe si mwanawe wa karibu.
Ndio maana nasema inawezekana kawa anajua ama hajui. Inawezekana pia labda pale ni hasira kwa yes, siwezi kuzungumza sana.
Kaka Romi, tuongezee na hili hapa. Maneno yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na nyinyi mliokuwa kule mlikuwa muone. Tunataka tufahamu uhalisia wa show za kule kwa uwezo wa wasanii wetu wa ndani. Watu wamekuwa wakitulinganisha na wa Nigeria. Je, tuna deserve kulinganishwa na Nigeria? Tumefikia level za kupiga show kwenye arena kwa jinsi ambavyo wewe umefanya research kule?
Kikubwa mara nyingi haiwagi kuangalia hii kitu original au hii kitu fake. Kikubwa ni kuangalia biashara na nyinyi mkoje kwenye biashara na biashara inapokelewaje na kupokelewaje, na pia ina katika, kwa sababu kila biashara pia ina taasisi zake na nini, kwenye taasisi imekubaliwa wapi na leseni na nini. Ni hivyo kitu ambacho kimekubaliwa na shirika fulani kwamba bana, katika kuthibitisha biashara hii ipo rasmi na inafanyika, basi tuna support.
Tumejipangaje kugeuza mapinduzi ya kufanya promotion kwenye industry, kwa sababu tumeona bidhaa nyingi zinafanyiwa promotion na nini. Sisi tumekuja na kitu gani cha tofauti ambacho tunaweza tukapush bidhaa zetu na nini na zikaenda poa?
Hapo sasa, hapo tunamwachia CEO. Kikubwa ni sisi ambao kama balozi, mimi na bwana Chris hapa, ukimuongeza na Maulidi pale na wakina Baba Levo, sisi tupo kwa ajili ya kufanya promotion. Yeye sasa anatakiwa tukae naye mezani atuseme bwana, promotion imepangwa hivi, sisi tuongezee hiki na hiki basi. Lakini mbali na hivyo sisi tuko tayari kwa kufanya chochote kuhusiana na promotion.
Tuko tayari ku chochote kitakachojua. Yaani nyinyi hakuna udambu udambu, hakuna style yoyote ambayo mmepanga ku promote bidhaa zenu.
Bidhaa ndio leo zimeachiliwa rasmi sasa hivi tunavyoongea. Kwa hiyo kusema swala la promotion nadhani kama litaanza leo usiku au litaanza kesho Jumapili au Jumatatu, nadhani utaona namna gani promotion inafanyika.
Sawa. Bei ambayo tumeisikia hapa ni 200,000 na sawa.
Yes.
Kwa Wanyamwezi kama nyinyi na baadhi ya watu, hiyo ni bei rafiki sana. Lakini kuna baadhi ya watu ambao sio affordable na hiyo bei. Tunafanya nini ndio Romy Jons kwa bidhaa iweze kuwafikia watu wote kwa ukaribu?
Mara nyingi hilo swali lingemuhusu sana Chidi, lakini naweza nikamsaidia kwamba mara nyingi katika kutengeneza kitu bora unakuwa unatamani utengeneze kitu bora cha kwa kila mtu, lakini pia Mtihani mkubwa unakuwaga kuvipata hivyo vitu vyenye ubora zaidi. Material ambayo yanatengenezea kitu ambacho bora, inaweza kama material ni hali zaidi, na ndio maana basi ili na uweze kurudisha pesa japo kidogo, ndio maana unaweka bei ambayo kwa sasa sijajua yeye kama ameanza kutarget 250,000 kwa watu fulani ambao wako katikati, lakini pia ataweza kurudi na kutarget watu ambao wako chini ambao anaweza kawauzia 50,000, 30 na 70. Kwa sasa yeye nadhani anaweza kazungumzia zaidi kwamba baada ya kutoa 250,000, je, anaweza kurudi chini au anaweza kaenda juu zaidi.
Bana, nikifuatilia page yako ya Instagram, wewe ni mmoja kati ya tuseme star celebrity ambaye always unapenda sana kucomment kwenye page za watu hadi watu wanajiuliza inakuwaje Mnyamwezi kama Romy na nini na nini. Bana, hivi ile kitu tunaifanyaga tukiwa katika moment gani?
Kwanza mara nyingi na comment kwa mtu ambaye ni rafiki yangu na ule ni utani ambaye namtania mtu ambaye tunafahamiana. Siwezi kuingia sehemu yoyote. Hata kama umeona unaona tu mara nyingi comment zinaenda kwa watu wale wale, Aunty Ezekiel, Wema, nani, Rayvanny, nani. Sio kwamba itoke hapa niende kwa mtu ambaye tunaheshimiana au kwa mtu ambaye hatuna matani. Sijawahi. Hujawahi kuona nimeenda kwa Samatta au hujawahi kuona nimeenda sijui kwa nani. Ni watu ambao tunaheshimiana, tukiona tunasalimiana, tunaongea biashara.
Nakuelewa.
Sio watu ambao tunataniana kama labda mimi na Rayvanny. Yes, ndio maana mara nyingi pia hujaona kwa Simba mimi huwa hatuna masiara, tunafanya biashara, tunafanya kazi basi.
Kuna comment moja uliwahi kucomment kwenye page ya Lukamba, alimposti tuseme mke wake au girlfriend wake sasa. Kidogo ile ilichukuliwa na baadhi ya page za rumors na nini. Haikuwa mbaya kwa upande wako.
Ipi hiyo?
Kuna posti Lukamba alimposti Sesi, ukaja ukacomment. I don't know, nimesahau kidogo ulicomment kuhusu nini.
Sasa wewe ambao uliofanya research umesahau, mimi nitashindwa kujibu kwa sababu hauna swali sahihi.
Bwana, sasa hivi tunatembea na bodyguard wakati wewe mwenyewe kijokes jokes unajiita bodyguard wa Lukamba na nini. Sasa inakuwaje bodyguard anatembea na mabodyguard tena?
Sina jibu hapo.
Alafu for the first time nimeona Lukamba. Of course amedress nguo ambazo zina picha yako na nini. Akasema anakushukuru kwa ile pale kitu alifanya ukiwa unajua au alifanya tu kwa kweli ilikuwa just like surprise.
Zile ni nguo ambazo mtu aliniletea kule kwenye tour, akaniambia kama nitazipenda tunaweza tukafanya naye biashara. Kwa hiyo nikampa Lukamba, kuna zingine nikazileta Bongo mbili tatu kuwaletea watu kama zawadi. Kwa hiyo zikiwa sawa zinaweza zikaingia jijini tukafanya biashara. Kwa hiyo Lukamba nikampa naye katika kuendelea kunitania, ndio maana kama akatania hivi.
Okay, Brother Romy, tunataka tuzungumzie uhalisia wa show za Marekani. Hatuwezi kuacha kulizungumzia hili. Lakini tukio kubwa ambalo lilikuwa linaonekana la tofauti ni Lukamba kupigwa bonge la roba, na wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao ulimsaidia. Ni kitu gani ambacho ama sitofahamu gani ambayo ilitokea mpaka ile situation ikawa imetokea vile?
Kikubwa ni wale ni security wa nje ambao ni kule America na sio kila, mimi mwenyewe pia naweza nikaenda sehemu wasijue kama mimi ni DJ wa Diamond, watamjua tu ni Diamond. Kwa hiyo kuna ile namna kwamba labda sisi hatukuvaa badge au kuna namna kwamba hatukutambulishwa au ni nani. Kwa hiyo katika stage kwamba bwana mpunguzeni huyu. Kwa hiyo unaweza kunikuta hata mimi wamenipunguza, au bwana DJ naomba utangulie uanze kupiga, mimi naweza kwenda kupiga nikaambia wewe ni nani. Ni hivyo, ni sehemu tu ambayo kila sehemu inafanyika, zile ni protocol za kazi za watu. Yes.
Bana, ile issue ilitokea kama Kiingereza kama Lukamba hivi kilikuwa kinasumbua kwa sababu nakumbuka baada ya ile issue Lukamba alifanya interview baadhi na kupitia simu na waandishi wa habari wa Bongo. Mara nyingi alikuwa anawaambia don't touch me, don't touch me, lakini walikuwa wakiendelea kuongea mbele Lukamba haelewi mpaka pale ulipokuja wewe kuanza kuongea nao na nini. Of course kulikuwa kama na nani fulani hivi.
Kiingereza ni lugha kama lugha nyingine, ndio maana hata wewe unaweza ukawa hujui Kingoni au hujui Kichaga, wengine wanajua Kichaga. Sio kila mtu anajua lugha ambayo mtu mwingine anazungumza. Kwa hiyo hata kama ukijua unaweza ukajua tu Shimboni, sio yote. Unaweza kujua how are you, usijue kila kitu kuongea. Kwa hiyo inawezekana pia akawa anajua au hajui au ni hasira ameshindwa.
Lakini wewe si mwanae wa karibu.
Ndio maana nasema inawezekana akawa anajua ama hajui. Inawezekana pia labda pale ni hasira kwa yes, siwezi kuzungumza sana.
Brother Romy, tuongezee na hili hapa. Maneno yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na ninyi mliokuwa kule mlikuwa muone. Tunataka tufahamu uhalisia wa show za kule kwa uwezo wa wasanii wetu wa ndani. Watu wamekuwa wakitulinganisha na wa Nigeria. Je, tuna deserve kulinganishwa na Nigeria? Tumefikia level za kupiga show kwenye arena kwa jinsi ambavyo wewe umefanya research kule?
Nadhani labda Ukubwa tuliokuwa nao ndio maana wanatufananisha na watu wakubwa, au ukubwa tuliokuwa nao ndio maana tunafananishwa na kufanya sehemu kubwa. Tungekuwa ni watu wa kawaida, sidhani kama mtu angesema kwamba da bwana Simba sasa hivi anatakiwa afanye kwenye arena. Simba da anafanya kama Wizkid. Labda muda umefika kufanya kwenye arena, au labda pia muda haujafika kufanya kwenye arena. Kwa hiyo kwa sababu sisi ndio tupo kule, kama ukiwa unaangalia mpira ukiwa umekaa nje unamwona kama mtu da pale angepiga teke.
Kosea sure.
Kwa hiyo nyinyi watu mashabiki waliokuwa nje wanaona kwamba da Simba atakiwa apige uwanjani bwana. Ila sisi tunaona kwamba da uwanjani bwana bado kidogo. Kwa hiyo kila kitu kina muda sahihi. Muda sahihi ukifika tunaweza tukafanya sasa kwenye arena ambayo hatutopanga sisi. Tutakuwa tunapigiwa simu tunaambiwa bwana kuna arena inaingiza watu 70,000, DiamondPlatnumz wewe peke yako tunakuomba. Muda sahihi ukifika. Lakini hatuwezi sema sikulazimisha kwamba da kwa nini tufanye kwenye arena? Simba kwa nini afanye kwenye arena? Muda umefika. Kwa msanii ambaye anafanya shows Marekani mara nyingi ni Simba. Ni kweli si kweli? Kwa sababu ni ametoka ana miaka sasa hivi 11 unaenda miaka 10 11 kwenye muziki 12.
12.
Kwa hiyo labda ule utaratibu wake ambaye ameanza kuimba, ameanza kufanya show, ameanza kuimba na watu wawili kwenye stage, ameanza kuimba sijui na watu wangapi, mpaka muda sahihi umefika sasa hivi anakuwa kila siku anaenda kule. Na wasanii wa Bongo ambao tuko nyuma, tukiendelea kufanya kupigana, kuhangaika usiku na mchana kufanya kazi, tunaweza tukampita hata Simba. Ni kufanya kazi kwa bidii.
Sawa, mimi swali langu la mwisho kabla sija kwa wenzangu. Bana, kuna msanii ambaye sasa hivi ana takriban miezi miwili yuko zake Marekani. Of course na juzi akati anaacha albamu yake, huyo msanii alisema kwamba wasanii wa Bongo, hakuna msanii wa Bongo yote ambaye alishaenda akaandaa show yake mwenyewe akaingiza watu zaidi ya 1000. Akasema hicho kitu hakipo. Wewe umezunguka na Simba mara nyingi since day one, tangu mwaka 2009 mpaka leo, Chibu ni Simba, Simba ni Simba. Do you think hicho kitu ni kweli?
Mimi nadhani hicho kitu wanatakiwa waseme mapromota. Mapromota ndio wanatakiwa waseme bwana, sisi toka tumeanza kuuza show hatujawahi kuuza tiketi 1000. Sisi toka tumeanza kufanya na wasanii wa Bongo
Lakini wewe unaonaga Romi wingi wa watu mule?
hapa tuko ngapi? Hapa tuko ngapi? No, ukiangalia wangapi?
Hapa kama 20 na kitu.
Sasa utajua watu kwa 1500.
Huwezi kujua.
Watu hawezi kusema hawa 20 au 30. Sana sana wakishakuwa zaidi ya 50, huwezi kujua kwamba watu ni 30 au 50. Kwa hiyo idadi ya watu kamili anatakiwa eneo promoter kwamba nimeuza tiketi 700, nimeuza tiketi 300. Kwa hiyo promoter ndo anatakiwa aseme. Sisi tunaweza tukawa tumefanya show ya mwisho watu 1200 au labda watu wa mwisho 200. Hatuwezi kufahamu ila tunaona wengi wengi, lakini sio wengi sana. Lakini tukipata promoter mmoja ambaye wapo kina DMK, wapo kina sijui nani, watafute wale nyinyi waandishi wa habari, watafuteni, waseme jamani, katika show toka mlizofanya nani na nani na nani na nani. Wanaenda wasanii kibao, mbona anapostia tu Diamond labda na huyo mwingine, mbona wengine hawaposti wala watuzungumzie. Yeah, sisi tuendelee kupigana, tushirikiane, tufikie malengo.
Usisahau kusubscribe, kulike na